Serikali na Wakenya wameombwa kuendelea kusaidia waathiriwa wa mafuriko licha ya mvua hizo kupungua. Wito huo umetolewa na kiongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu ukanda wa Kenya Mashariki, yani Kanali Daniel Kiama. Kiama anasema kuwa hata ingawa kiasi cha mvua nchini kimepungua, wananchi wengi huangali na changamoto za maisha. Aliongea haya alipoongoza shughuli ya kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa waathiriwa 1,000 wa vitongoji vya Mukuru jijini Nairobi wa thamani ya shilingi milioni 2.8.
Tulisema ni asanti kwa chakula, na sisi leo tutalala vizuri, tutakula vizuri na tutalala vizuri.
Serikali tunangojea hiyo, walikuwa wamesema watatupia pesa ya kurent. Sasa hiyo ndio tunangojea kwa saa hii, hatujaona bado, lakini tunangojea.
Mimi nilikuwa na nyumba zangu 28, hiyo yote ilibomolewa. Wakati ilibomolewa nikajaribu kutafuta mahali kwenda kukaa, kwa sababu ilikuwa natakana 30 meters from the river, lakini ikatafuta mahali nasa kukaa. Sasa mahali mmeenda kukaa tena, bado hiyo shida tu bado nanifuata.
Tulibahatika kuwa na Salvation Army ama Jeshi la Wokovu kutuletea chakula, kuungana na sisi na waathiriwa wale waliathirika wakati wa mvua, na tumeona wakiwa kwa msaada kwetu wa karibu, kwa sababu watu wetu wamefaidika na chakula na blanketi, wale waliathirika wakati ya mafuriko, na hata wakati sasa watu wanaondoka mahali walikuwa wanakaa kwa mto.
Hawa sio eti mvua ilipokwisha maisha yao yalianza upya, bali bado watu wanatuhitaji, na ndio maana tumekuja leo kuwatembelea, kuwapa chakula, kuwapa blanketi, kuwapa nguo, ili tuwaonyeshe kwamba kuna watu walioko kule nje wanaowapenda. Mwito wangu bado ninasimama na kusema kwamba hebu tuendelee kujitokeza wapendwa, ili tuweze kuwasaidia wapendwa ndugu zetu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu athari